Super. Super. Ngoja kidogo.
Poa sana hali.
Safi. Kaka, unaweza kumkuta nyumbani?
Kakangu tena.
Ah, kaka.
Vipi, amtakia nini au kuna shida?
Ah, kuna shida, mambo mengine mtoto wa kike upepo ya jua na mimi na kakako.
Nimemwacha nyumbani, utamkuta.
Okay. Sawa.
Haya, haina shida, mimi naondoka.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Ngola, ngola, ngola. Oi, ngola. Vile bwana.
Vipi?
Sawa. Fresh kabisa. Ndio. Vipi ile shoka langu?
Poa sana, vipi?
Safi.
Barida.
Labda.
Mimi niko poa, sijui nawe.
Kwa fresh kabisa.
Ah, kitambo sana mwanangu, vipi?
Eh, mwanangu tena sawa, lakini huu mguu ulikuwa wako.
Wangu tena?
Ah.
Vipi, kwani kuna baya?
Hakuna baya, nataka tuende zetu sehemu tukaongee kidogo. Basi vizuri tukaongelea.
Basi sawa, karibu. Karibu rafiki yangu, karibu, karibu, karibu. Safi sana. Karibu.
Unaweza kaa?
Hapa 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 mwanangu.
Yeah.
Kitambo sana mwanangu.
Eh.
Da yako?
Ah.
Ipi tena?
Ile shoka ilifaa ushasahau?
Shoka.
Ama uliuza ama vipi wewe?
Ah, nimekumbuka. Ndugu yangu, na basi ungekuja pole pole. Mbona makasiriko tena?
Pole pole ukivua jua ile bidhaa ya kwa kitambo. Na wakati kila nikikupigia simu upatikani.
Ni sawa. Ni sawa, umefanya Umefanya busara umekuja, lakini ungekuja pole pole, maanake nakuona umepandisha hasira kidogo.
Na mimi nataka nitumie.
Hiyo si jema bwana.
Lazima niwe na hasira, maana jambo ni langu.
Basi wacha nifanye hivi.
Ah.
Wacha nikutolee shoka lako.
Kwa hiyo uliko hujauza?
Ah, niuze shoka bwana, nitapata nini? Nitafanyia kazi nini tena?
Sasa ufanye fanya haraka basi, jikaze mtoto wa kiume.
Sawa mwanangu, wacha nikutolee shoka lako.
Ah, haraka basi. Wengine bana.
Purchase your tracks today.
Wengine msaidia kitu alafu ajifanya anajua. Mambo gani? Kifasi kama tuko sana, mimi sitawaga, sitaki mambo ya pusi kabisa yani. Niko na stress zangu, kumbe mtu atakuja nizengua tena. Fala sana. Chenda wapi? Ah. Ngola. Wewe Ngola. Washoka bwana, wewe Ngola.
Your tracks today.
Ngola.
Wengine bana, mambo hata hasieleweki yani. Jamaa chukua shoka dakika moja basi muda wote huwa hajarudi mpaka sehemu hiyo. Ni mafala tutakutana nayo tu.